إن الحمد لله نحمده تبارك وتعالى الذي جعل لنا مواسم الخير لننال فيه التقوى، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سن بسنته إلى يوم يلقى ربه وبعد. Shukurani zote ni zake Allah tabarak wa taala. Ndugu zanguni Waislam, ni lazima tumshukuru Allah subhanahu wa taala kutokana na kheri na baraka alizotujalia sisi kama ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Katika hizo kheri alizotujalia ni pale Allah tabarak wa taala alipotuwekea nyakati waja wa Allah subhanahu wa taala watakaomcha Allah katika nyakati hizi watapata kheri na baraka, watapata thawabu kwa wingi kutoka kwa Allah tabarak wa taala. Ndo maana kutokana na kheri hizi tunashuhudia kutoka mioyoni mwetu na kutamka na ndimi zetu ya kwamba hakuna Mungu apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu apasaye kuabudiwa kwa haki ni Mungu mmoja tu, Allah tabaraka wa taala. Na pia tunashuhudia kutoka mioyoni mwetu na kutamka na ndimi zetu ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni mja wa Allah, lakini zaidi yeye ndio mwisho wa mitume na manabii kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Ya Allah, tunakuomba umpelekee salamu na kheri zako ye na hali zake na masahaba wake na watakaofuata mwenendo wake hadi siku wataporejea kwa Allah. Nasi sisi na vizazi vyetu insha Allah utujalie kuwa miongoni mwa hao. Allahumma amin, amin, amin. إخوة الإيمان، حباب رسول الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله جل في علاه، فإن بتقوى الله عز وجل تتنزل البركات وتعم الرحمات. Ndugu zanguni katika iman, na wahusia kumcha Allah kikweli kweli na bila kusahau nafsi yangu, kwa kuwa ndugu zanguni katika iman, kumcha Allah ndo sababu kuu itakayosababisha Allah subhanahu wa ta'ala kututeremshia rahma zake na baraka kutoka mbinguni. Kwa hivyo ndugu zanguni Waislam, siku hii ya Ijumaa Waislam tukikutana katika misikiti ni lazima kushauriana, na tena ushauri mzuri ni ule tulioonyeshwa na Allah tabarak wa taala na mtume wake Muhammadi sallallahu alayhi wasallama. Falidhalika fi yawmina hadha aljumaa khutbatna alyawm inwanuha yaqul, ndo maana katika siku yetu hii ya Ijumaa khutba yetu insha Allahu taala inwanu yake tutazungumzia kwa mambo yafuatayo: min fadail awwal asharati ayami min Dhilhijja. Katika khutba yetu ya leo insha Allahu taala tutaelezea ubora na kheri zinazopatikana katika siku 10 za mwanzo za mwezi wa Dhulhijja. Ibadullah, kabla yote kwanza ni lazima tujue mwezi wa Dhulhijja ni mwezi gani. Ibadullah, mwezi wa Dhulhijja ni mwezi mfungo tatu, ai mwezi wa 12 katika miezi 12 ya Kiislam ukifuatilia kalenda ya Kiislam. Na pia ndugu zanguni katika Uislam, huyu mwezi wa Dhulhijja umo katika ile miezi minne mitukufu Allah aliyohitaji katika Suratu Tauba aya 36 pale aliposema Allah tabarak wa taala, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurumun fala dhalika dinun qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Allah tabarak wa taala katika aya hii akasema ya kwamba inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah. Allah anasema kwamba miezi inayojulikana kwa Allah kama alivyoeleza katika kitabu chake kitukufu ni miezi 12. Yauma khalaqa samawati wal ardi, kuanzia pale Allah alipoumba mbingu saba na ardhi. Allah kaendelea kusema kwamba minha arba'atun hurumun, katika miezi hiyo 12 kuna miezi minne mitukufu. Fala tadhlimu fihina anfusakum, katika miezi hiyo mitukufu minne msidhulumu nafsi zenu. Yani ndugu zangu Waislam, Allah kusema kudhulumu nafsi zetu ni watu kutenda madhambi katika miezi hii mitukufu minne, na hiyo miezi miongoni mwao ni mwezi huu wa Dhulhijja.
Allah anasema kwamba kutenda kheri katika miezi hii mitukufu, dhalika dinul qayyimu, ni mja kuimarisha dini yake. Yani ukifanya kheri katika miezi hii utafanya nini? Allah subhanahu wa ta'ala, utajikurubisha kwa Allah. Lakini ukifanya dhambi katika miezi hii utakasirikiwa na Allah tabarak wa ta'ala, na pia dhambi kwa Allah tabarak wa ta'ala utapata kwa wingi, waliyadhu billah. Allah tukinge na kufanya madhambi katika miezi hii mitukufu. Ndugu zangu, ni katika iman, Allah subhanahu wa ta'ala kama tunavyojua anavyotueleza ni kwamba iyi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam sisi tunaishi umri mfupi kulinganisha na umma zilizotangulia. Mfano Nuhu alayhi salam, watu wa zamani walikuwa wanaishi miaka mingi Sheikh. Mfano Nuhu alayhi salam amelingania watu wake katika njia ya Allah miaka 950, miaka 950. Lakini Sheikh Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam umri wake ameishi miaka mingapi? Miaka 63 Sheikh. Hivyo sasa ni kuonesha kwamba sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunaishi miaka michache, na pia Mtume amelingania watu wake miaka 23 Sheikh. Kwa hivyo na Mtume alithibitisha mambo haya kwa kusema kwamba umma wake ni umma watu wake kwa ujumla wataishi miaka michache kulinganisha na umma zilizotangulia. Aliposema sallallahu alaihi wasallam, ummati ma baina 60 wa 70, hadith rawahu at-Tirmidhi wa Ibn Majah. Mtume katika hadithi anasema kwamba ujumla wa maisha ya watu wake katika umma wake wataishi miaka baina ya 60 na 70. Fama zada famin ni'matillah, famin ni'matillah, lakini atakayozidishi miaka 70 itakuwa ni neema za Allah. Ndo maana ndugu zangu Waislam, zama zetu hizi mtu akishakuwa na miaka 115, 120, unakutana kwamba wanafanya nini? Watu watakuja kumtembelea kwa wingi. Ni kusema watangazaji wa habari watakuja hizo ndo zitakuwa habari za kuzagaa kwenye mitandaoni na sehemu nyingine Sheikh, kwenye television Sheikh, kwenye maradio lazima atazungumziwa sana mtu ameishi amekaa miaka mingi. Lakini tukitazama Nuhu alayhi salam na wengineo wamekaa miaka mingi Sheikh, lakini Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala alaysa Allahu bihakamil hakimin, Allah subhanahu wa ta'ala ni hakim, tena mwenye haki, mwenye utawa, mwenye kufanya nini, mwenye kufanya mambo yake kwa usawasawa. Hakuna ubaguzi na hakuna kufanya nini kufadhilisha umma kwa umma nyingine Sheikh. Ndo hapa Mtume, ndo hapa Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa kuwa tunakaa miaka michache, lakini akatuwekea nyakati watakaojaribu kufanya kheri katika nyakati hizi nao watapata kheri kama walizopata watu wa umma zilizotangulia. Na pia ndugu zanguni katika iman, mja wa Allah kutamani kukaa miaka mingi si kuja kufanya nini, kuja kukaa hapa duniani na kula kheri za dunia. Hapana. Mja wa Allah kutamani kukaa miaka mingi ni kupata nafasi ya kutenda kheri na apate thawabu kwa Allah. Ndo hivyo mja wa Allah akipata kitakachobadiri kheri na baraka za wale waliokaa miaka mingi, yeye atatulia shekhe. Kwa kuwa tuna mfano kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika sakaratul maut alikuwa akiomba dua, Allahumma rafiqul a'la, Allahumma rafiqul a'la, Allahumma rafiqul a'la, naomba Allah nikutane na Allah, naomba nikutane na wewe ya Allah. Yani yeye alikuwa anaomba Allah afanye nini katika malakul maut, ampeleke kwa haraka ili afanye nini, aende akaanze kukutana na yale mema aliyoyatenda shekhe. Kwa hivyo shekhe, sisi Allah subhanahu wa ta'ala ummati Muhammad ametuwekea nyakati, tukifanya nini, tukijaribu kufanya mema katika nyakati hizi, nasi tutapata kheri na baraka. Na pia ndugu zangu Waislam, tukirudi katika kisa, kwa nini Mtume alikuwa anakaa na masahaba wake akwambia kwamba kana mihali zaman, watu wa zaman, kana rajulan ghaza fi sabilillah alfu shahrin, mtu amefanya nini? Amepigana katika njia ya Allah miezi 1000, akajaribu kuishi na wazazi wake kwa wema miezi 1000, akajaribu kufanya kheri, kutoa sadaka na mengineo mema miezi 1000. Kisha masahaba wakawa na ghibti shekhi, miezi 1000 ni miaka 30 na kitu, ni miaka 80 na kitu. Miezi 1000 ni miaka 80 na kitu.
Maswahaba waliposikia hivyo wakawa ni mtu wakasema kwamba hivi kweli mtu aliyepigana katika njia ya Allah, akatoa sadaka katika njia ya Allah, akafanya kheri hizi miezi 1000, si unaona kwamba na kheri na baraka kuliko sisi? Wakawa na ghibti, wakaanza kusema kwamba sisi kweli hivi mtu satakuwa na daraja zaidi yetu. Ndo Allah subhanahu wa ta'ala akatuzawadia akasema Lailatul Qadri khairu min alfi shahr. Allah akasema kwamba sisi ummati Muhammadi tumepewa Lailatul Qadri, ile Lailatul Qadri ina ubora kuliko hiyo miezi 1000, yani usiku wa cheo. Ndio maana shekhe, katika nyakati bora tulizopewa, mwanzo kuna mwezi wa Ramadhan. Atakayefanya kheri katika mwezi wa Ramadhani, kama Mtume anavyosema, ukifanya fardha katika mwezi wa Ramadhani unalipwa kama mwenye amefanya, unalipwa 70 kuendelea. Ukifanya sunna katika mwezi wa Ramadhani unalipwa kama mwenye amefanya fardha. Na mwezi wa Ramadhani mashaitani anakuwa idha jaa Ramadhani futihat abwabul jinan, Ramadhani, mwezi wa Ramadhani ukija milango ya pepo hufunguliwa, wa ughlikat abwabun nar, na milango ya moto hufungwa, na sufitat fi shayatin. Katika mwezi wa Ramadhani Allah huamrisha wa malaika kuwafunga minyororo mashaitani na maibilisi ili wasije wakashawishi waja wa Allah kwa kufanya ibada. Ndio maana unakutana katika mwezi wa Ramadhani misikiti inakuwa imejaa, kwa kuwa mashaitani anayowashawishi Waislamu anakuwa tayari amefanya nini? Amefungiwa minyororo, amefungiwa sehemu fulani, haje tena kufanya nini? Kuwashawishi na kuwapotosha kwa njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Allah akaonesha kwamba katika kheri tulizopewa pako mwezi wa Ramadhani, pako usiku wa cheo, Lailatul Qadri khairu min alfi shahri. Huu usiku wa cheo, ibada moja utakayofanya katika usiku wa cheo unapata thawabu na kheri kuliko yule aliyofanya hizo ibada katika zaidi ya miezi 1000. Hivyo ni kusema ni miaka 83 na zaidi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, na pia katika kheri tulizopewa kama ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna yaumu Ashura, kuna ayamul bid, siku tatu za kila mwezi katika kila mwezi wa Kiislamu kuzifunga. Kuna mtu kufunga hizo ayamul bid tumeshataja. Kuna mtu kufunga yaumul ithnain wa yaumul khamis, Jumatatu na Alhamis, watu wakifunga ni kheri shekhe, na mengineo. Na katika fadhila za tulizopewa na nyakati bora tulizopewa kama ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuna hizi siku 10 za mwanzo wa mwezi wa Dhulhijja, huwa awwal ashrati ayamin Dhulhijja, na pia ni katika nyakati bora, ni katika zawadi tulizopewa kama ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukitenda ndani mambo mema, Allah subhanahu wa ta'ala atafanya nini? Atatulipa kwa maradufu, atatulipa zaidi kuliko wale waliotangulia katika umma nyingine. Ndugu zanguni katika imani, na ubora wa siku hizi Allah anataja katika Qur'an. Soma Suratul Fajr, Allah aliposema kwamba baada audhu billahi minash shaitani rajim, aya kwanza na hadi ya pili, Allah anasema kwamba wal fajri wa layalin ashir. Allah anasema kwamba na pia kwa alfajiri na pia kwa masiku 10. Wakala Ibn Kathir rahimahullah, almaqsudu fi hadhihi al-aya hiya 10 ayyam min Dhil Hijja. Ay Ibn Kathir rahimahullah akasema kwamba Allah aliposema kwamba anapia masiku 10, Ibn Kathir akasema kwamba Allah alikuwa anamaanisha ai hizi siku 10 ni masiku 10 katika hizi siku 10 za mwanzo wa Dhulhijja. Na Allah tabarak wa taala kuonyesha ubora na kheri za siku hizi 10 ni pale aliposema katika Suratul Hajj aya 27, haithu qal liyashhadu manafi'a lahum wadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumat. Allah akasema kwamba ili washuhudie manufaa yao na ili wakithirishe kulitaja jina la Mwenyezi Mungu Allah tabarak wa taala katika siku zinazojulikana. Waqalu ulama ay tafsir hadhihi alaya liyahdhuru ma yaudu lahum binaf'i min maghfirati dhunub, ay watu wafanya nini? Wahudhurie yale yatakayowapa kufanya nini? Kupata manfaa na maghfira ya dhambi zao na kughafiliwa dhambi zao. Waliyahsulu thawabu watawahidu kalima, na pia wapate thawabu na kufanya nini? Na kuunga umoja wao kama Waislam. Wayadhkura isma Allahi, na pia kufanya nini? Wapate namna na muda wa kufanya nini? Wa kutaja jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, aya zinazozungumzia ubora na kheri za siku hizi ni aya nyingi shekhe, lakini ngoja tuone na hadithi moja au mbili zinazotaja ubora Wa siku hizi. Fani Ibn Abbas radiyallahu anhuma عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام، يعني أيام العشر. قالوا: يا رسول الله، ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع ذلك بشيء. حديث رواه البخاري، حديث رقم 969. Wa Abu Dawud naye ametaja hadithi hii na lafzu At-Tirmidhi naye. Hadithi hii Mtume anamaanisha nini? Hadithi iliyopokelewa na Ibn Abbas, radhi za Allah ziwe juu yake na babake, anasema kwamba Mtume amesema kwamba hakuna masiku ndani yake matendo mazuri anapokelewa na Allah kama yale matendo mazuri yatakayotendwa katika siku hizi 10 za Dhulhijja. Pia wakauliza wala jihadu fi sabilillah, hata na mtu mwenye kupigana katika njia ya Allah, huyo mtu mwenye kutenda khair katika hizo siku anamzidi mema. Mtume akasema wala jihadu fi sabilillah, hata na mwenye kupigana katika njia ya Allah, isipokuwa rajulun kharaja, isipokuwa yule mwenye ametoka katika njia ya Allah binafsihi, yeye ametoka binafsi, wa malihi, na akatoa mali yake katika njia ya Allah, falam yarji bidhalika bishaiin, na hakurudi, yani amefia huko huko jihadi. Ni kusema watu wanaotoka katika jihadi wana daraja tatu. Wa daraja ya kwanza ni mtu mwenye anatoka yeye binafsi na mali yake, na daraja ya pili ni yule mtu anafanya nini? Ametoka katika jihad lakini hakutoa mali yake. Daraja ya tatu ni yule mtu amefanya nini? Yeye ametoa mali yake kwa watu wenye wanaopigana katika jihad, lakini yeye amebaki nyumbani. Lakini hawa wawili, mwenye kutoka bila kutoa mali yake na mwenye kutoa mali yake bila yeye kutoka, hawa wote mwenye kufanya mema katika siku hizi 10 anamzidi mema, isipokuwa huyu wa daraja ya kwanza anayemzidi ni yule mwenye ametoka binafsi na akatoa mali yake. Hadithu rawahu al-Bukhari, hadithi imepokelewa na Bukhari na Abu Daudi na akapokea, walaftu lahu At-Tirmidhi na At-Tirmidhi na amepokea, wa Ibn Majah na Ibn Majah. Ndugu zangu katika iman, na pia bora na khairi za siku hizi ni hadithi waqala Ibn Umar radiyallahu anhuma qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ma min ayyam afdal wa ahabbu ila Allah al-amalu fihinna min hadhihi al-ayyam al-ashr dhil hijja fakthiru fiha min at-tahlil wat-takbir wat-tahmid. Hadith rawahu at-Tabrani. Na Ibn Umar, Allah subhanahu wa ta'ala ampe rehma na ampe radhi yeye na baba yake, amesema kwamba hakuna siku matendo mema yanakubaliwa na Allah na kupendwa na Allah kama matendo atakayotendwa katika siku hizi. Ndio maana Mtume amesema kwamba katika siku hizi fakthiru fihinna, watu wafanye nini? Takbir, kumkuza Allah, Allah akbar, wa tahrir la ilaha illallah, kusema la ilaha illallah, na tahmid, na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema alhamdulillah. Ikhwata al-iman, hababa rasulillah, kutokana na khairi za siku hizi kama tulivyotaja, yustahabu lilmuslima yastakbilu hadhihi al-ayyam al-ashra dhil-hijja bihadhihi al-a'mal, ni bora muislam kupokea siku hizi kwa kutenda matendo yafuatayo, ai ibada zifuatazo. Ibada ya kwanza, nastakbilu bihadhihi al-ayyam, nastakbilu hadhihi al-ayyam al-mubarak bilistighfar, siku hizi tuzipokee kwa kufanya nini? Kwa kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa sisi sote binadamu ni wafanya makosa, kama vile alivyotaja Mtume Muhammad akasema kwamba kullu banu adam khata wa khairu khata'ina tawabuna, si sote binadamu tunafanya makosa, lakini mwenye makosa Allah anayemtaji ni yule mwenye anayemhitaji ni yule mwenye kufanya nini? Kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana na Nuh akamwambia tubu ila barikum, mfanye nini? Tutubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nuh akamwambia watu wake astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, mfanye nini? Mtubie kwa Allah, muombe maghfira Allah, kwa kuwa Mola wenu Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kughafiria madhambi yote. Kwa hivyo ndugu zangu Waislam, kwa nini nawahimize kufanya nini? Kupokea hizi siku kwa kufanya istighfara kwa wingi? Ni kutokana na kheri za watu wenye kufanya istighfara. Allah anaposema katika aya ya Qur'an, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard uiddat lilmuttaqin. Allah katika aya hii anasema kwamba wasari'u, kimbilieni, halakieni kutafuta maghfira, msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa wenye kufikiwa na msamaha wa Allah malipo yao watapata janna, na unene wa janna hiyo Ni kama hizi mbingu saba na hii ardhi. Allah haya ameandalia wenye kumcha. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tukimcha Allah na Allah subhanahu wa ta'ala zawadi atakayotuzawadiani atatupa janna. Na pia nadhani nia ya kila Muislamu ni kuingia katika janna. Ndio maana ndugu zangu ni Waislamu, Muislamu akikuombea dua akasema Allah kujalie kupata janna, unasema Allahumma amin, unaona kwamba amekutakia kupata kheri Sheikh. Kwa hivyo tukipata maghfira tutafanya nini? Tutapata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada ya pili ndugu zangu ni Waislamu ni kufanya nini katika siku hizi 10? Tujaribu kusoma Qur'an, iktharu mina qira'ati al-Qur'an al-Karim, kusoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi Sheikh. Kwa kuwa ndugu zangu Waislamu, kwa nini? Kwanza ni kwa kuwa mtu akisoma Qur'an anapata thawabu zaidi Sheikh. Pale aliposema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man qaraa harfan fi kitabillahi falahu bihi hasana wal hasanatu bi'ashrin amthaliha wala aqul alif lam mim harf walakin alf harf wa lamun harf wa mimun harf. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi anasema kwamba atakayesoma herufi katika kitabu cha Allah atapata hasana, atapata thawabu, atapata kheri, na kheri hizo ni mfano wa thawabu 10. Mtume akasema kwamba si sema kwamba alif lam mim, wenye wanasoma Qur'an wanajua kwamba hizi hurufu al-muqatta'a, mfano suratul Bakara aya ya kwanza ni alif lam mim, yani ukisoma alif lam mim si thawabu moja, lakini Mtume anasema kwamba alif harf, alifu ni harfu unapata thawabu 10, lam harfu na lam ni harufu pekee unapata thawabu 10, wa mim harfu pekee na mim nayo ni harfu pekee yake unapata thawabu 10. Hivyo nikisema alif lam mim unapata thawabu ngapi? Thawabu 30. Huo ni ubora wa kusoma Qur'an. Na pia kwa nini tunawahimizi kusoma Qur'an katika siku hizi? Ni kwa kuwa Mtume anasema kwamba sote tunataka kheri za dunia. Mtume anasema kwamba man arada dunya falahi bil Qur'an, anayetaka kupata kheri za dunia awe anakithiri kusoma Qur'ani kwa wingi. Wa man arada al-akhirah, na anayetaka kheri za akhira naye awe anasoma nini? Anasoma Qur'ani kwa wingi. Sasa ndio hivyo ndugu zangu Waislamu, ni bora Waislamu kusoma Qur'an. Ndio maana na Mtume katika hadithi anasema kwamba al-Qur'an hujjatu laka au alaika, Qur'ani siku ya Kiyama itakuja kukutetea kwa kuli kuna isoma kwa wingi, ama Qur'ani itakufanya nini? Itakuja kuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba huyu mja amenipa mgongo, na wewe ya Allah mpe, na yeye usimpe kheri katika siku hii. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tusome Qur'ani ili yaumul Qiyama Qur'ani nayo ifanye nini? Ije kututetea mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibada ya nne, ibada ya tatu insha Allah Taala, al-iktharu min al-adhkar, kufanya adhkari kwa wingi. Tufanye nini? Tujaribu kufanya adhkari kwa wingi ndugu zangu Waislamu. Kwa nini tufanye adhkari kwa wingi? Kwa kuwa tunajua kwamba mathalu alladhi yadhkuru rabbahu kamathali alhayy walladhi la yadhkuru rabbahu kamathali alhayy wal mayit, mfano wa watu wenye kumdhukuru Allah na wasio kumdhukuru Allah ni mfano wa watu wazima na wenye kufariki. Na pia Mtume anasema kwamba Allah katika Qur'an amesema kwamba fadhkuruni adhkurukum, yani tukimdhukuru Allah, tukimkumbuka Allah, Allah tabarak wa taala anatafanya nini? Atatukumbuka. Kwa hivyo insha Allah taala tufanye nini? Tumkumbuke Allah subhanahu wa taala, tufanye adhkari kwa wingi. Khamisa, rabi'an, na jambo la nne ama ibada nne, istiqbaluhum bisomi, ni bora kufanya nini? Kukabiliana na siku hizi kwa kufunga. Kwa kufunga ndugu zangu Waislamu, bora kufunga siku hizi ni bora gani? Tunatoa wapi? Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafani wa iyyakum bi dhikri wa ayati al-hakim fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Bismillah walhamdulillah nahmaduhu tabaraka wa ta'ala maratan thaniya thumma salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama. Tunaanza pia na jina la Allah subhanahu wa ta'ala na pia kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika hutuba yetu ya pili na kumtakia rahma na aman kiongozi wa umma hii, naye si mwingine ni mtukufu wa daraja Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, yeye na ahli zake na masahaba wake na watakaofuata mwenendo wake hadi siku watakaporudi kwa Allah tabaraka wa taala. Nasi tunamuomba Allah subhanahu wa taala tujalie kuwa miongoni mwa hao sisi na hali zetu, Allahumma amin. Ndugu zangu katika iman, kama tulivyoeleza, ibada ya nne tutakayoifanya katika siku hizi 10 za mwanzo za mwezi wa Dhulhijja ni istiqbaluha bisaumi, ni kupokea siku hizi kwa somo. Kwa kuwa ndugu zangu katika iman, mwezi huu wa Dhulhijja kufunga ni sunna, si fardha, au kama vile tulivyoelezwa na maulama wetu wa Kiislam waliposema kwamba lianna Yu'tabaru siyamu fi al-ayyam al-ashra min dhil hijja min siyamu tatawwu wa laysa fardu wala yushtaratu siyamuha kulliha faman sama minha yawman au yawmayn faqad taqarraba ila Allahi bi'amalin salihin yu'jazu anhu. Maana ya maneno haya maulama wanasema kwamba ni bora watu kufanya nini? Kupokea hizi siku 10 za Dhulhijja kwa kufunga, lakini saumu ya siku hizi za 10 za mwanzo mwezi wa Dhulhijja si fardha, si amri kuzifunga, bali ni sunna. Ndo maana atakayefunga siku mbili atapata thawabu za hizo siku mbili alizofunga. Atakayefunga siku moja, siku tatu, ni kutokana na kadri ya uwezo wako, utafunga siku uwezazo. Falidhalika siku utakazozifunga utafanya nini? Utapata thawabu kwa Allah tabaraka wa taala. Ndo maana ndugu zangu Waislam, hadithi inayotueleza kutuelekeza kwamba kufunga siku hizi ni katika sunna. Fa an Hafsata radhiyallahu anha, Hafsa radhiyallahu anha, radhi za Allah ziwe juu yake, ameeleza kwamba qalat arba'a lam yakun yad'ahunna Rasulullah, kuna mambo manne, kuna ibada nne Rasul hakuacha kuzifanya katika maisha yake sallallahu alaihi wasallam. Hafsa akaeleza kwamba siyamu yaumu Ashura, kufunga siku ya Ashura, wal ashr, na kufunga hizi siku 10 za Dhulhijja, za mwanzo wa Dhulhijja, wa thalathata ayam min kulli shahri, na kufunga siku tatu za kila mwezi wa Kiislam, ay ayamul bida, wa rakataini qabla alghada, na raka mbili kabla ya ghada. Kwa hivyo ndugu zangu Waislam, ni bora na ni sunna kufunga siku hizi kwa wenye uwezo, lakini ndugu zangu Waislam wasiokuwa na uwezo na hiyo iman, lakini inshallah tunawahimizi kufunga siku ya 9 wasiokuwa katika ibada ya haji, kwa kuwa wenye kuwa ndani ya ibada ya haji si hawalazimishwi ama si katika sunna kufunga siku ya Arafa. Lakini watu wasiojaliwa kufanya ibada ya hija ni lazima wafanye nini? Ni bora kufunga siku ya Arafa. Na siku ya Arafa kama tulivyoeleza ni siku ya 9 ya mwanzo katika huu mwezi wa 12 wa Kiislamu Dhulhijja. Na ubora wa kufunga siku hii ya Arafa kama rawa ahlu sunan saha anhu anna siyamuhu yukaffiru sanatu almadiyati walbaqiya, ni kwa kuwa ahlu sunna wanasema kwamba Mtume ameeleza kwamba mtu akifunga siku ya Arafa lakini mtu hakuwa na bahati ya kufanya hija, anafanya nini? Anaghafiliwa Allah na kusamea madhambi ya mwaka uliopita na mwaka ujao. Hiyo ndo bora ya kufunga, ndo bora na faida ya kufunga siku ya Arafa. Hadithu rawahu Muslim, hadithi imepokelewa na Muslim. Na pia ndugu zangu katika iman, tujua kwamba hii siku ya Arafa kwa nini tufunge? Ni kwa kuwa na pia siku ya Arafa ni siku Allah anaookoa waja wake moto wa Jahannama kwa wingi, kama vile alivyoeleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haithu qal ma min yawmin aktharu min an yutaqu Allahu fihi abdan minan nari min yawmi Arafa. Mtume akasema katika hadithi hii, hapana katika siku ambayo zaidi anayogomboa Allah tabaraka wa taala mja wake kwa moto kama siku ya Arafa. Ndio maana ndugu zangu katika iman, hiyo ni bora watu wasiokuwa katika ibada ya hija kufunga siku ya Arafa ni sunna. Na ibada tano ndugu zangu Waislam, kujaribu kufanya nini? Kufanya hija katika hizi siku 10 za Dhulhijja. Kwa nini Waislam? Ni kwa kuwa watu wenye kuwa na uwezo na pia wana nini? Wana uwezo wa kiafya na kimali kufanya ibada hii ya hija ni bora zaidi, kwa kuwa kwanza hija ni nguzo katika nguzo tano za Uislamu. Pili, ibada ya hija mtu akifanya, ndugu zangu Waislam, kuna kheri nyingi. Kwanza ni mtu akifanya hija ikikubaliwa kwa Allah, Allah atakusamea madhambi yako yote uliyoyafanya kabla ya kufanya ibada hii ya haji. Na pili, hadithi inaeleza hapo hapo Mtume amesema kwamba man hajja falam yarfuth walam yafsuq rajaa ka yaumi waladatu ummu. Mtume anasema kwamba mtu atakayefanya ibada ya hija asijafanya hakufanya ndani madhambi au hakufanya ndani ufiska, atarejea kwake kama ile siku aliyozaliwa na mama yake. Na Mtume pia akaeleza ubora wa hija kusema kwamba qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alhajjul mabrur la jazaa'ata lahu illa aljanna. Mtume anasema kwamba hija iliyofanywa kwa sharti zake na ikatendwa kama vile tulivyoelekezwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna mwenye kuifanya Jaza atakayoipata, hakuna malipo atakayoyapata isipokuwa kupata janna. Ndugu zangu Waislamu, sote tukitamani tunatamani kupata janna, lakini alhajjul mabrur la jazaata lahu ila aljanna, haji yenye kukubaliwa jaza yake ni kupata janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho kwa hii ibada ya hija, ndugu zangu Waislamu, Mtume anaeleza kwamba watu wenye kubaliwa dua zao kuna haji na mwenye kuombewa dua na haji. Shekhe pale aliposema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaghfiru Allahu lilhujaji walman istaghfara lahu alhaj. Mtume akasema kwamba sallallahu alaihi wasallam anaghufiliwa na Allah anayehiji na anaghufiliwa atakayeombewa maghfira na anayehiji. Huu ni ubora na kheri za kufanya nini, za kufanya ibada hii ya hija. Ndugu zangu Waislamu, katika hizi siku pia ni kufanya nini? Ni kufanya takbirat, kumkuza Allah subhanahu wa ta'ala, wa tahrir na kumhariri Allah subhanahu wa ta'ala, na wa tahmidi na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa Allahu akbar, kwa kusema Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar walillahi alhamd. Mambo haya tunayasema kwa kuyakithiri kwa wingi, ndugu zangu Waislamu, sana sana katika hizi siku 10 za mwanzo wa mwezi wa Dhulhijja, hizi siku 10. Na pia ayamu tashriki tunafanya nini? Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ili tupate kheri na baraka kutoka kwa Allah tabaraka wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, pia tujue kwamba hii sunna ya kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika kumtaji Allah katika hizi siku 10 ni sunna Waislamu wengi wameisha fanya nini? Wameisha ihama, hawataki kuifanya. Kwa hivyo tujaribu kufanya nini? Kurejesha hii sunna, kwa kuwa Mtume amesema kwamba man ahya sunnati, atakayohisha sunna yangu iliyofariki naye ajue kwamba atapata kheri na baraka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa sauti zetu, lakini kwa kina mama ni bora kufanya nini? Wamtaje Allah, lakini kwa sauti ya chini, wasije wakafanya nini? Wakatoa sauti zao, kwa kuwa tunajua katika sunna wanawake sio lazima kufanya nini, sio lazima kutamka na kutoa sauti zao. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ni bora siku hizi tuzipokee na kwa shangwe na vigeregere na kutenda yale tuliyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ili sote tuje kupata kheri na baraka. Ndio maana tunahitimisha kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema ya kwamba kullukum tadkhuluna aljannata illa man aba, qila wa man ya'ba ya Rasulullah. Mtume asema kwamba kullu ummati, umma wangu wote nyote mtaingia katika pepo, illa man aba, isipokuwa yule hataki. Qila wa man ya'ba ya Rasulullah. Maswahaba wakashangaa wakamuuliza, ya Rasulullah, nani asiyetaka kuingia katika janna? Mtume akasema kwamba man ata'ani, atakayeyatii na kuyatenda yale niliyomuelekeza, huyu ndio mwenye anataka janna. Wa man asani, na atakayeyapa mgongo yale niliyowaelekeza, huyu ndio mwenye hataki kuingia katika janna. Ndio maana ndugu zangu Waislamu, kufunga siku hizi, kusoma Qur'an katika siku hizi, kumtaji Allah sana katika siku hizi, unaona kwamba kheri na baraka tukazozipata, kufunga siku ya Arafa. Kwa hivyo insha Allah taala, Allah tujalie kuwa miongoni mwa wale wanaosikiliza maneno na kheri wanafanya nini, na maneno mazuri wanafanya nini, wanapata, wanafuata, kwa kuwa tunajua kwamba fa inna asdaqal hadith kitabullah, maneno mazuri ni yale tuliyoelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa khairul hadi hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na njia bora itakayotufikisha kwa Allah ni ile njia tuliyoelekezwa na mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hatuwezi kuhitimisha hutuba yetu bila kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama vile tulivyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala aliposema ya kwamba inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allah katika aya hii anasema kwamba kwa hakika Allah tayari ameshafanya nini? Ameshamteremshia rahma zake na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wa malaika wanafanya hivyo wote. Ya ayyuhalladhina amanu, Allah anasema kwamba na nyie mlioamini, sallu alayhi wa sallim taslimu, mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Warda Allahumma anil arba'ati al-khulafa ar-rashidin minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'il as-sahaba min al-bashirin bil janna wa nahnu ma'ahum bi'afwika ya akramal akramin. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa adhil ash-shirka wal mushrikin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ya Allah, tunakuomba ya Allah ukubali Maombi yetu ya Allah. Ya Allah, tunakuomba tujalie kuwa miongoni mwa wale watakaotenda mema katika hizi siku 10 za mwanzo za Dhulhijja. Ya Allah, tunakuomba ya Allah, mahujaji ukubali hija zao na ukubali dua zao utakazoziomba ya Allah, na pia sote tukutanishe katika janna yako ya Allah. Ya Allah, tunakuomba utupe mema hapa duniani na kesho akhira tuweke katika miongoni mwa wale utakaowapa janna yako ya Allah. Ya Allah, tunakuomba tupe kheri ya Allah, tunakuomba tukubalie matendo yetu tutakayotenda katika siku hizi 10 za mwanzo wa Dhulhijja. Wa sallallahu sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Aqimis sala.